Bana, ukimuona sasa hivi amependeza, amenawiri, wa moto kabisa. Anjella, mambo?
Poa, shwari.
Tuko vizuri.
Kama kawa.
Hongera bana, leo kwa Wasafi leo.
Asante.
Miaka kadhaa nyuma Anjella kumuona Wasafi kwa kipengele sana. Vitu gani vimebadilika?
Hamna, kila jambo linabadilika. Unajua kila jambo lina wakati wake.
Ilikuwa ulikuwa na misi kuja sehemu kama hizi media zingine, wakati upo kule ulikuwa hiyo hatukuoni, sasa hivi tunakuona upo huku. Ulikuwa na misi hiyo kitu kujichanganya kama hivi?
Yeah, unajua kila kawaida ya binadamu anatamani kugusa sehemu.
Yeah.
Unajua matamanio yanakuja ile sehemu ambayo huruhusiwi kugusa, alafu wewe sasa ndo matamanio yanakuja. Yes, kwa hiyo mimi nadhani wakati umefika.
Okay.
Yeah.
Sasa ilikuwaje mpaka leo umekuja hapa na project zako pia na nini? Hebu tuelezee kwa ufupi pia.
Mimi nimekuja kufanya interview tu.
Yeah.
Yeah, lakini pia ningependa kuambia mashabiki zangu kwamba tarehe hii mwezi wa 8 naachia EP.
Mbili. Yeah.
Kwa hiyo wakae tayari.
Oh. Watu wasubiri. Moja ya wasanii ambao mimi nawakubali, Anjella, mimi ni shabiki yako, naweza nikasema hivyo. Umekuwa ukitoa nyimbo ambazo ukisikiliza unaona ina ujumbe ndani yake na hili watu wote wanalijua. Pengine hasa Wasafi nafahamu wana lebo kubwa hapa na wanajua namna gani ya kusimamia msanii yote ile. Unawishi kuwa sehemu kama Wasafi wakasimamia muziki wako Diamond na nini?
Hilo ni tamanio la kila mmoja.
Yeah.
Yes, lakini mimi ninatamani sana nipambane mwenyewe.
Lakini kuna ile push, na maana nataka nipeleke goma langu, kuna nini kwenye lebo kama Wasafi, unaiona opportunity ya muziki wako kuenda mbali zaidi?
Naamini kwa sababu Wasafi pia ni lebo kubwa, ni media kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba kazi yangu yoyote ambayo nitahitaji support kwao, wakinisupport kazi yangu itaenda sehemu ya mbali.
Yes. Okay.
Itafika ambapo mimi natamani au itakaribia kufika pale ambapo mimi natamani.
Yo.
Yeah.
Moja ya vitu ambavyo nimekusikia kwa masikio yangu ni kwamba sasa hivi Anjella kuna mabadiliko pia kwenye mwili wako. Pengine kwa mtu ambaye anataka fahamu Anjella, kwa nini umeamua kuweka wazi ile kitu kwamba ni mjamzito?
Nimeamua tu.
Una muda gani?
Yes.
Miezi mingapi?
Saba.
Ah, hongera. Lakini mwili wako sio kivyo, wengine wanakuta na tumbo hilo na nini, lakini wewe wow.
Nina kitambi, kwa hiyo yani huwezi kugundua kwa haraka.
Okay. Okay.
Yeah.
Ni mtoto jinsia gani?
Sitaki hata kwenda kuangalia, sitaki mimi nasubiria tu Mungu aniletee huyo hapa.
Oh.
Ilikuwa ni matamanio yako kuwa na mtoto ukiwa na umri ambao unao sasa hivi?
Yeah, sababu natamani, yani natamani hata kuwa na familia, kwamba naachana sasa na mambo ya muziki na kuwa na familia. Lakini muziki lazima nifanye, iwe ni gospel au bongo flava, hiyo lazima nifanye kwa sababu ndio kitu ambacho mpaka dakika hii ndio kinafanya niingize pesa.
Okay.
Yeah.
Moja ya swali ambalo naamini watu wanajiuliza ni kwamba huyu mtoto wanaweza kuwa wanajiuliza kwa sababu leo ndo mara ya kwanza tunafahamu. Naona swali litakuwa kubwa, huyu mtoto wa nani? Baba ni nani? Msanii, mfanyabiashara? Ni mtu gani? Baba ni nani?
Na biashara tu.
Okay.
Na biashara.
Biashara nini?
Biashara gani tunafanya?
Babu wewe, dakika 5 zimeisha.
Okay, so, okay, Anjella.
Bado
La mwisho hili hapa, la mwisho. Nimekusikia tu ulikuwa unazungumza namna gani ambavyo Mbosso amekusupport kwenye muziki wako. Mbosso ana mchango gani kwenye career yako na namna yote? Mbona umemappreciate ukasema ni crush yako na nini?
Hamna, namkubali tu.
Unamkubali eh?
Yeah.
Mbosso yuko tofauti gani na wasanii wengine hasa? Ukampa maua yake pia.
Unajua yule mimi napendaga sana uandishi wake. Yes, kwa hiyo ni mtu ambaye amenivutia kwa uandishi wake.
Okay.
Anjella, moja ya kitu ambacho naamini Watanzania wengi wanakupenda sana na hata kipindi ambacho upo kwenye record label ile ya Kondegang, wengi walikuwa wanapenda kukusaidia, na naamini moja ya kitu ambacho walikuwa wanatamani kusaidia ni kuhusiana na mguu wako, na since Harmonize alivyoonyesha hali ya kutaka kukusaidia kidisani kama wakawa wameweka nani fulani, kwa sababu wanajua Harmonize atakusaidia, lakini haikuwa vile. Lakini pia nikaja nikasikia story kwamba kuna mtu alitaka kukusaidia kipindi ambacho upo kwenye record label, lakini huyo mtu haikuwezekana kukusaidia kwa sababu record label iliona kama itakuwa unaishusha hadhi fulani hivi. Tell me kwa kifupi kuhusiana na hilo ilikuwaje, lakini pia huyo mtu sasa hivi mnawasiliana aje kwa ajili ya kusaidia mguu wako?
Huyo mtu kwa sasa hivi tulishapotezaga mawasiliano naye kwa sababu alikuwa na connection naye mzee. Lakini pia hiyo ni mzee aliwaambia baada ya wao kusema kwamba sasa hivi nitakuwa nijitibie mimi mwenyewe.
Okay.
Ehe, kwamba yeye hatahusika. Sasa mzee akaenda kumwambia wao, sasa akasema tutaibisha lebo. Kwa sasa yule mtu akaona tuko serious, akaondoka gari zake, hayuko Tanzania. Kwa hiyo
Bado kuna okay, sawa. Bado kuna room ya mtu kukusaidia. Anataka kukusaidia labda.
yani Kwa sasa hivi sijapata yule mtu ambaye anataka kunisaidia kama yeye ambavyo alikuwa anataka kunitoa huku na kunipeleka nikafanya matibabu nje.
Yeah.
Okay.
Yes, bado sijapata.
Ilikukata kiasi gani pale Harmonize aliposema kuwa yeye ameshamaliza kwenye masuala ya kukutibia, sasa ni wakati wako kujitibia?
Yaani sio kunikataa mimi tu, hata familia ilivurugika, yani ilivurugika, tulisema tunafanyeje? Tukasema tuanze sasa kuchanga sasa. Lakini kila jambo Mungu anatuletea tunaweza kupambana nalo. Kwa hiyo sidhani kama tunapaswa kulaumu.
Okay.
Hongera pia kwa namna ambavyo umesolve na Harmonize. Harmonize umemsikia yeye mwenyewe akizungumza kwamba sasa hivi watu ambao wametoka kwenye lebo yako especially wewe pia ameshamaliza. Mlikaa na Harmonize mkazungumza kwamba sasa hivi hatuwezi sana kuzungumziana kwa mabaya na nini, na kuna kazi zote ambazo zinakuja between wewe na wasanii wa Konde Gang kwa maana Harmonize na Ibraah pia, iliwezekana vipi?
Hapana.
Ah.
Hata serikali.
Hamkuweza mlie kuongea hata siku moja na Harmonize?
Hapana, tangu nitoke.
Ah.
Hapana.
Hata kucheck kwenye simu na nini?
Hapana, tunaongea nini?
Oh.
Tunaongea nini?
Unawishi kufanya collab labda na Harmonize kwa sasa hivi? Muziki? Ah.
Unajua, katika zawadi nyingi alizonipa ni kolabo nyingi alinipa.
Sasa.
Yes, ambazo mpaka leo hizi zinanifanya mimi naringa nazo, natamba nazo, chaka kuchaka zile naimba nazo, kwa sababu alishaniachia nyimbo pia nizi perform.
Ah. Okay.
Yes, kwa hiyo mimi nadhani kama itatokea sawa, mimi siwezi kukataa.
Ah. Ila kwa sasa hivi hamna lolote la kuzungumza naye.
Hapana.
Kimya.
Okay, moja kuna kitu nilimsikia Ibraah kwenye moja ya interview anasema kuwa yeye hajazuiliwa kuongea na wewe, ila wewe simu zake haushiki kabisa. Hutaki mawasiliano naye.
Aka, mimi mbona naniliu kama ikitokea kwamba kuna jambo anahitajika kuniambia, ananiambia na mjibu. Kwa sidhani, unajua hii ni dunia, maneno ni mengi, huwezi kuzuia. Kwa hiyo
Unapiga sana chaka tu chaka ndugu yangu.
yeah.
Kuna moja ya video ilisambaa kwenye Instagram nadhani ilikuonyesha kwamba unapiga show nadhani kama kwenye bar fulani hivi, kukawa kama hakuna watu. Comment zikawa nyingi sana, watu wakawa wanakuonea huruma like Anjella na Haso 1 2 3. Huwa zinakukata hizi shows ambazo unazipiga kutokuwa na watu labda kwa namna fulani ambayo ulitegemea.
Mwanzoni nilikuwa inanikata, lakini sasa nilipokuja kugundua kwamba tunatakiwa tufanye hivi, promotion ya hivi, mambo yakaanza kunyooka.
Ah.
Kwa mpaka leo ndio maana mnaona nipo kwenye chaka chaka, yes. Kwa sababu kuna mambo ambayo tulikuwa tunakosea kufanya kwa sababu tulikuwa tunaanza.
Okay.
Lakini kwa sasa tunaelewa ni nini tufanye, watu wanahitaji promo aina gani, watu wakishakuona kwenye PA mchana, basi usiku ni melele.
Okay, ulimfollow Harmonize kwenye Instagram account yako, ukaja ukamfollow Diamond Platnumz. WhatsApp, nini kilitokea? Kwa nini umfollow aliyekuwa au
Asimu.
muhasimu, yes, wa kibiashara wa aliyekuwa bosi wako na kuja kumfollow huyu Diamond Platnumz?
Bosi wako.
Sasa sijui hapo nijibuje. Lakini mimi nilimfollow kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa.
Ah. Yeah.
Yes, ni msanii mkubwa ambaye pia hata ukifollow kuna vitu ambavyo anaposti unajifunza. Kwa mwanzo nilikuwa nashindwa kuposti na ni kumfollow kwa sababu unajua ilikuwa kwamba ugomvi wako ni ugomvi wako. Usijifanye wewe mwema. Kwa hiyo kaka kutulia.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilimfollow baada ya kutoka kule kwa sababu naamini kwamba kuna vitu ambavyo tunajifunza kupitia yeye.
Okay.
Yeah.
Alikwambia chochote baada ya kumfollow?
Hapana, sijawahi kuzungumza naye lakini pia sijawahi kukutana naye.
Ah.
Okay.
Yeah.
Ulionyesha upendo mkubwa sana siku ya birthday ya Harmonize. Ulikuwa hadi nadhani kama sio tarehe ni tattoo something like that.
Jina.
Jina.
Yes, jina eh?
Yeah.
Ah.
Yeah, na kidizani kama hakuonyesha kurespond au kufurahishwa kile ambacho alikifanya. How did you feel?
Kawaida. Kama mtu umeamua kuchora na unamjua kwamba huyu mtu huyu yuko hivi, akipokea hivi ni sawa, akipokea hivi ni sawa, kuna hayo mawili kutoka kwake. Wewe hamna shida, wewe fanya ambacho kile ambacho unaona hichi kitanifurahisha mimi.
Yeah. Ilifika stage uli regret kuchora hiyo tattoo?
Kwanza mkinikagua.
Hicho kitu.
Hivi hivi
Kwa nini?
Angela tupe
hivi na bado hivyo.
swali mawili ya mwisho.
Yeah. Uh-huh.
Anaweza tattoo bado hivyo, tattoo bado hivyo.
Eh.
Nifungulie mlango.
Hai.
Okay, sawa, lakini hongera mama Kijasho bwana.
Eh. Eh.
Hongera sana. Hongera mama Kijasho.
Kwa nini? Nataka niondoke. Toka nipande mbele.
Ah.
Nipande mbele huko ananizuia. Alafu nitaondoka na waya wako.
Naijia. Yeah, shit.
Kuna mwandishi ambaye ni anaitwa Ngajupa.
Okay, kuna mwandishi ambaye anaitwa Kajupa.
Ah.
Oya, shuka njoo kae huku, mimi nikae hapa.
Okay. Okay, EP yako itakuwa na ngoma ngapi sasa?
Ngoma ngapi pia?
Nitawatangazia. Sasa nyinyi mnataka kila kitu kwa kwanza kwanza.
Eh? Ah.
Nitawatangazia kwenye peji yangu.
Ah.
Kaeni attention kwenye peji yangu.
Ah.
Okay, kuna wasanii international labda ambao tayari umewashirikisha kwenye EP yako.
Wapo.
EP yangu mimi natamani watu wanisikilize mimi mwanzo mwisho.
Oh.
Yes, kwa hiyo sijaweka collab yoyote. Nataka tu watu wanisikilizishe
Yeah.
Ni moja ya matamanio yako kufanya kazi na
Wewe nitakupiga.
Sawa. Ni moja ya matamanio yako kufanya kazi na Zuchu. Nakumbuka chai kusema
Kweli.
Na mnitegemee.
kwamba okay, kazi na Zuchu. Basi. Okay.
Mkiuvunja mnaulipa.
Ndio, sawa.
Mimi nawaacha.
Okay, una kazi tayari na Zuchu?
Tayari ipo na muda si mrefu.
Okay, na pia aliconfirm kwenye Instagram, aliulizwa hilo swali akasema kuwa yes, kama kuna nafasi itapatikana mtafanya kazi. I think unasikia kichefuchefu?
Mjamzito jamani, anasikia kichefuchefu. Sogea.
Nitawapatia usijali.
Okay. So, hongera Anjella.
Wenyewe wanatamani nitafike mbele yao warekodi.
Joto.
Sogeeni.
Bongo Trendy TV.